Ndugu zangu, tuende tuzungumze mambo machache, na leo tunayozungumza naona na vyombo vya habari vinachukua leo, lakini nataka nizungumze mambo yafuatayo. Nitazungumza mkataba wa Ifisi waliouvunja halmashauri na RENA, na nitawaambia madhara yake ni nini. Nitazungumza kituo cha afya kinachojengwa Utengule na ujinga na utumbo ulioufanya pale. Nitazungumza kidogo wanayofanya shuleni, nafikiri nianzie hapo. Ndugu zangu, leo hii kwenye shule zetu za sekondari na misingi watoto wanachangishwa fedha za kulipa umeme. Watoto wetu wanabeba madumu ya maji wanaendelea shuleni. Ndugu zangu, Mbalizi water table iko juu, huhitaji fundi mkubwa kuchimba maji ili watoto wetu wao wanachota maji kwenye visima shuleni. CCM wanataka watoto wetu wabebe maji na vidumu wanaenda navyo shuleni. Siku nyingine wanaroweka hata madaftari na vidumu vya maji. Wameshindwa kuchimba maji. Leo hii vyoo vya shuleni kule vinajaa kwa sababu watoto wetu na wasomi wanatumia makaratasi chooni. Tumeshindwa kutafuta maji ili tutengeneze flushing toilet ili tuachane na kuchimba matundu ya vyoo. CCM ndo walipotufikisha, uwezo wa kufikiria wana. Ndugu zangu, niwaambie, wenzetu wanashindwa hata kufikiria. Leo hii shule mfano ya Mlimaleli ina wanafunzi zaidi ya 1000. Ukizidisha mara 1000 hela ya umeme, wale watoto wanatoa milioni 1 pesa ya umeme. Hawa watoto mwisho wa kutoka shuleni kwa mujibu wa kalenda ya shule ni saa 8:30 na dakika 40 wanatakiwa waondoke. Huo umeme wa milioni 1 wanafanyia nini? Chama cha Mapinduzi, mna huruma kweli kweli. Ndugu zangu, kumekuwa na michezo mingi sana hata shuleni. Ni kwa sababu hatuna viongozi wabunifu, hatuna viongozi wenye kufikiri. Naomba niguse kidogo kwenye maziko. Yaani leo mwenyekiti ameenda kutafuta eneo ambalo hata yeye si alipita kwenye mabua. Unalalamikaje hamna njia wakati ulienda kununua mwenyewe? Hata kama unakula bila kunawa, ndugu yangu, kumbuka hata kunawa ukishakula, maana umeshakula tayari. Leo hii umeenda kununua uwanja, umepita polini, unakuja kutulalamikia hamna njia. Nani alikulazimisha kutafuta huo uwanja? Ndugu zangu, kama mnanielewa, naomba tupungiane mkono. Leo hii mwenyekiti wa Mbalizi Mwampamba anapeleka barua kwenye kila kanisa kuomba michango, na sisi tunajua michango anayoiomba ni pesa za kampeni za kuhonga watu uchaguzi ukifika. Wanajua hamna walichokifanya. Sasa hivi wako wanaombaomba huko. Yaani leo mnafanya mwenge zaidi ya milioni 50. Milioni 50 pale mnakodi maternity na viti. Mmekosa milioni 10 kuchimba barabara watu wakazikane. Watu wanazikana kwenye majumba kwa sababu ya rana ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tunamwambia Mwampamba tunazikana ndani, lakini ili ulilolikoroga utalinywa. Muda unafika, dakika zinayoyoma. Twende tukajiandikishe, tunamalizana nao mchana kabla ya BBC na Deutsche Welle tumemalizana na Mwampamba. Nani ananielewa? Tupungiane mikono namna hii. Hii ngoma tunakuja haina step, cheza kama rege vyovyote vile, lakini brother, hii hapa mmeingia cha kike, mmepiga mruzi jeshini mwaka huu hamchomoki. Wapeni salamu, tunakuja. Ndugu zangu, naomba niongelee swala la Ifisi. Kwa taarifa yenu, hospitali ya Ifisi imevunja mkataba na halmashauri, sio hospitali teule tena. Ukipeleka mtoto wako pale, umepeleka hospitali private, utapigwa hela mpaka utapoteana. Naomba tu tuambie ukweli, wenzetu wamevunja mkataba pale, maana yake ni nini? Tunatakiwa kwenda kutibiwa Inyala, ndio walikoenda kujenga hospitali ya wilaya mpakani na Mbarali. Tunaposema hao wenzetu akili hawana, labda wenzetu mnazionaona kidogo, mimi sizioni. Leo Ya wilaya. Hivi leo Ntunjilwa kakaangu tunashinda wote kila siku. Na mzee wangu Mnyota, diwani wa bonde la Songwe na Iwindi, yule mzee tunamvusha na barabara akija hapa mjini. Sikiliza niwaambie, mlikosa kwenda Tanganyika Packers mkaomba heka 30 tujenge hospitali ya wilaya. Mpaka leo hii Kikwete tumempa heka 500 bure ajenge chuo cha UDOM cha afya Tanganyika Packers. Tulishindwa kuomba za heka 30 tujenge hospitali ya wilaya. Tunaposema CCM watu wanahisi tunaionea sana. Kuna watu unaposema CCM anashika mpaka tumbo kwa sababu anahisi tunamsema baba yake. Ndugu zangu, CCM haijawahi kuwa tamu. Kama CCM ingekuwa tamu tunashindwa kuiacha. Hivi CCM ni tamu kuliko wake zetu? Unashindwaje kuiacha CCM? People! Kama eti serikali haina hata kidonge inayopeleka pale wala mashine. Kwa hiyo kama mnaenda pale, kama wakina madiwani, wakina Ntunjilwa, wakina Mnyota hawakuwatangazia ni kwa sababu wanaogopa mtapokeaje. Leo hii mtu wa Shizuvi, Santiria, Irembo, Masoko, Iwiji akikatiwa rufaa kwenye kituo cha afya cha Irembo, itabidi aje Mbalizi apate gari ya kwenda Uyole, Uyole akapande magari ya kwenda kule wapi Inyala akatibiwe, na Inyala akimkatia rufaa anakuja kuletwa tena Mbeya. Wenzetu wanatutesa. Mbeya vijijini wamelifanya shamba la bibi yao. Ndio maana kwa mtu asiyetembea, labda niwape mfano. Kwa mtu aliyezoea kula nyumbani tu anaweza akafikiri mke wake ni mpishi mzuri kuliko wengine. Sawa sawa. Sasa msiotembea, Mbalizi ndio mji peke yake hauna taa za barabarani. Nawaambieni, nendeni Kiwira, nendeni Matundas, nendeni Makongorosi. Leo hii wakina mama wanauza nyanya, mboga mboga, wanamulika na tochi za simu. Uongo? Leo hii soko la tarafani tunafunga saa 12 jioni. Kuna masoko gani yanafungwa saa 12? CCM nyie mnarana. Ukikuta mtu analilia gari bovu ujue na mzigo wake ndani mule. Unashindwaje kuiacha CCM? Gari bovu hilo. Ingia kwenye gari mpya sasa hivi, furuki yoyozi. Chadema ndo inaondoka. Wameng'ang'ana CCM ibaba no mama. CCM hapapo mwana. People! Kama mnanielewa tupungiane mkono namna hii. Naomba tumalizie. Tumalizie. Naona jamaa ananisogelea kidogo. Nipige nondo ya mwisho, tusimikie hapa, tuchimbie tuone kama watafukua. Sawa sawa. Na CCM si tukichimbia mfukui, nawaambia. Tukichimbia hapa mfukui, muje mfukue, mimi nitakuwepo pale nawasikilizia. Hii ngoma ina, yani hii ngoma ndo tumeshaanza. Na mimi naenda kuwa campaign manager wa wenye viti wa mitaa. Tuone watachomokea wapi. Waambie CCM mnatuonea, kila siku mnatuumiza. Niwaambie tu, hata paka mwenye malengo hali panya mwenye mimba. Anajua akimula panya mwenye mimba atakula nini kesho. CCM. CCM. Peoples. Ndugu zangu, twende kituo cha afya. Kituo cha afya Utengule. Kituo cha afya cha Utengule kilitengewa milioni 500 kiishe. Milioni 500 kiishe. Lakini huwezi kuamini, na nimeuambia juzi na nimechati na Ntunjilwa. Nimemwambia brother, umekula 100, tuonyeshe utakapotapikia tuje tuchukue 100 zetu. Manake hii ngoma hautameza. Tunakukamata kooni namna hii, hutameza, umeziweka mdomoni bado. Wamekula milioni 100 katika milioni 500. Hiyo milioni 100 jengo limeshindwa kumalizika pale. Jengo limeshindwa kumalizika. Maana yake wanasubiri sasa mapato ya ndani wapate hela za kumalizia pale. Wamevunja mkataba na Ifisi, hata kituo cha afya hawajamaliza hao wenzetu. Maana yake leo ukitaka kujifungua uende pale wanaita nini, Rambo, au uende zahanati ya Huruma au Fadhili au jeshini.
Wenzetu hawana huruma. Kituo kile pale kina mapesa mengi yameliwa pale, na niwaambie tu, kwa mujibu wa taarifa ya CAG wamemdanganya, wamesema wamereallocate fedha. Reallocation ya fedha maana yake ni nini? Mnachukua pesa kidogo mnazifanya zinaenda kufanya kazi nyingine. Nikamwambia Ntunjirwa, reallocation mmefanya hivyo hata kwenye gari la taka Mbalizi tulitengewa zaidi ya milioni 150, waje wajibu hapa. Wameenda kujenga zahanati ya Shamwengo Inyara. Mbalizi leo takataka tunabebea trekta, nalo halitoshi. CCM ndo walipotufikisha ndugu zangu. Lakini unakuta mtu kabisa yuko CCM na ananenepa. CCM ni kama kupe tu, wanatunyonya, wanatuumiza. Kituo cha afya cha pale wameenda mtoni, wameomba mchanga bure, wameenda kuomba kokoto bure, lakini cha ajabu kule wameenda kuchimbiwa misingi, watu wamechangishwa kituo cha afya kwenye majumba yetu, uongo? Lakini bado serikali ilitoa milioni 500, haijui hivyo vitu. Ile michanga waliochukua bure kwa vijana wetu mtoni, na tuna majina yao, walienda kule wameandika ni hela. Yaani diwani anachukua tenda la kusogeza mchanga, anachukua bure huku anaenda anachukua hela kule. Hao wenzetu ndo wanachokifanya, na lazima tuambie ukweli. Kama wanabisha waje waseme hapa. Tuna video hata mwenyekiti wa CCM alisema juzi, akasema mimi nakoelekea sasa na nyie sitawavumilia, mnakula bila kunawa jamani. Yeye mwenyewe anakiri. Na mwenyekiti wa CCM wilaya rafiki yangu amesema juzi pale, alisimama bwana mmoja akawa anasema tunajenga barabara ya Ndora, kaangalieni barabara ya Ndora. Jamani, walisema Chadema wanatusubirisha, Chadema wanafanya tusifanye maendeleo. Zungukeni, msikae ndani tu jamani. Hata kama mmepewa kalimbwata, siku nyingine unakimbia unazunguka huko, kaone nje huko kukoje. Peoples! Ndugu zangu, mimi nitaka niwadokeze hayo.